Na sasa pale tunaona kwamba huyu Romain Folz ataendelea kudumu katika viwanja vya Yanga na kutufanya baadhi ya wanayanga wengine ambao tuliozoea mpira kwamba gusa achia twende kwao, kwamba tuwe kidogo tunarudi nyuma kuongelea mpira, kwa sababu tusije tukapishana na wenzetu, washabiki wenzetu, ukaonekana kama wewe msaliti au wewe imekuwa hivi. Kumbe unajua mtu siku zote uliozoea kula na kijiko huwezi kula na mkono kwa kunawa.
Huyu ndio Doto bana. Doto shabiki wa Yanga anashusha madini. Jamani, nimekwambieni vijiweni kuna watu wana madini. Kuna katika usajili ambao ulitikisa sana kwa timu ya Dar es Salaam Young Africa ni mtu mmoja wa kuitwa Moussa Balla Conte. Hebu mzungumzie huyu mchezaji. Tetesi zake za usajili, alivyosajiliwa mpaka sasa hivi ambapo anakosa hata nafasi kwenye kikosi cha Yanga.
Asante sana. Ujue Moussa Balla Conte ni mchezaji bora sana Afrika na ni mchezaji ambaye unaona ametikisa miamba miwili ya soka Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya akielezea Simba na Yanga, unaona. Lakini walikabahatika Dar es Salaam Young Africans kwa sababu wana katiba ambayo tayari imetoka Ulaya. Katiba hii ina maana kwamba imetoka Spain, kwamba hii katiba inaonyesha ukiwa na benchi la ufundi pale, head kocha lazima kocha msaidizi naye awe mgeni. Lakini sasa hawa wakabahatika kwamba kumchukua huyu Balla Conte kutokana na yale ambayo Balla Conte alikuwa anayafuatilia ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na ukaona kabisa Simba wamepotea kwa sababu tayari wana katiba ambayo imesajiliwa Karume, imesajiliwa Mtawa Kongo na pale Samora, kwamba katiba ile ndio maana imeshindwa hata kuleta mabadiliko ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho Balla Conte kasema siwezi kwenda sehemu ambayo kunaonekana maandishi yani sio ya kuchapa na kompyuta, yatakuwa ya kuandika na peni. Sasa ni vitu viwili tofauti. Lakini anaingia pale Yanga Moussa Balla Conte ni kwamba bado hajakuwa na kocha aliyokuwa bora. Unajua siku zote mwanao mtoe katika shule international alafu mpeleke Kayumba, unahisi ukaweza kuona kwamba huyu akili hana, kumbe ana akili isipokuwa mwalimu ambaye amekutana naye pale. Kwa hiyo coming soon ni swala ambalo tujaribu kusubiri na kuweza kumpa muda Balla Conte, lakini na kuahidi Meja, Balla Conte ndiyo mchezaji ambaye atakuja kuimbwa katika ligi ya Tanzania na kujua kwamba Aucho alikuwa msaidizi wa namba 6, sio namba 6 topical.
Kwa timu ya Simba kwa kumalizia malizia, ni mchezaji gani au usajili gani ambao umefanya wewe ukakutikisa au ni mchezaji bora ambao wamefanya kwenye msimu huu?
Simba usajili ambao mimi naweza nikasema kwamba umefanyika na ambao umeweza kutikisa ni usajili ambao sio tu mimi, yani hususan kwa wapenda soka wote wa Afrika Mashariki na Kati, na usajili ambao bora kabisa ambao wameufanya Simba na usajili ambao mkubwa kabisa ambao wameufanya Simba, lakini mpaka sasa hivi usajili huo yani bado haujaonyesha kiwango, yani umekuwa kama vile tulivyokuwa tunamzungumzia Balla Conte, ni Jonathan Sowah. Hii utake usitake ndio hivyo hivyo, na ukibisha wewe mjeuri, umenielewa? Lakini huu ndio msajili mkubwa kabisa ambaye hata swaiba wangu, ndugu yangu, kama ulivyokuwa wewe na GB 64, na mimi kuna mtu hapa nimemshika, umenielewa eh? Anaitwa Mpangala. Huyu ndio mwenzangu wa kijiwe cha mawasiliano, umenielewa eh? Huyu ndio pacha wangu.
Amegoma kuongea kabisa Mpangala.
Bwana Meja, kuhusiana na Balla Conte, yule bwana ni mcheza chesi. Engineer Hersi alimisi watu wa kucheza nao chesi. Akaenda kumchukua yule. Yanga hawakufahamu tu. Mpeleke kwenye chesi yule Meja, nenda akafanya utafiti. Mchukue Moussa Balla Conte, mpeleke kwenye chesi. Ushindi game hata moja.
Tuzungumze kidogo kuhusu mchezaji wako anaitwa Neo
Fundi.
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 Ni usajili bora kwa Simba?
Unaposema Neo Maema ni kama vile unamfananisha mchezaji mmoja alikuwa Real Madrid pale, Di Maria. Yaani ukimwona Di Maria alivyo ndivyo unavyomuona Neo Maema wa Simba. Sio wa Yanga, wa Simba huyo. Yaani unaposema Neo Maema wa Simba.
Haya, hebu kwa kumalizia malizia kidogo. Nataka wewe na Doto hapa mnipangie kikosi ambacho mtacheza dabi. Yaani wewe unacheza dabi na Doto hapa. Wewe kocha wa Simba, huyu kocha wa Yanga. Haya, nipangie kikosi chako ambapo unasema hiki tukikutana kwenye dabi mtu anakufa. Nitajie kikosi chako cha Simba.
Mimi namba moja naondoka na Pipini Kamara.
Full.
Huku pembeni namweka bwana mdogo Mligo. Huku pembeni namweka bwana mkubwa Kapteni Kapombe. Katikati naenda na Bisho wa South Africa, Deruki. Namalizana hapo na bwana mdogo
Maloni.
Che Maloni Fondo. Sio Che Maloni bwana, Kalabwa, Chamou Karaboue. Che Maloni tulishamsahau she. Fundi yule, acha Mungu ambariki kwa alikoenda. Tunakuja namba 6 kama kawaida, yule mtu ambaye tuliwauza watu tukawaingiza upupu.
Kante na huyo mtu anaitwa Kante. Mtu hatari sana huyo, mtu wa kugawa namba 6 hiyo baba.
Namba 6 hiyo.
Alafu mbele pale tunamweka mvunja mifupa Kagoma.
Nani?
Huyo avunje vunje watu.
Namba 8. Haya.
Alafu huko pembeni ndo tunakuambia bwana wewe sasa hapo namweka yule bwana mdogo wa Tanzania aliyocheza ligi ya Serbia. Sawa?
Nani huyu? Abraham Moses Morris.
Abraham Morris. Yule bwana mdogo achana naye. Pale tumepata mlisi wa Morrison, Miquissone.
Haya, 7. Sawa.
Alafu tunakuja saba huku tunamtumbukiza ndugu yangu Kibwa Sala. Toto Kibasawala toka Kongo hapo.
Kibisawala.
Alafu hapa katikati namba 10 kama kawaida namtupa Chazi Awa, mzee wa magoli.
Chaza. Sasa.
Usiupende mpira wake, penda magoli yake.
Namba 11?
Namba tunamalizia namba 9 bwana.
Namba 9 sawa.
Namba 9 tulienda pembeni pembeni, tunamalizia namba 9 baba.
Namba 9.
Namba 9 namweka nani, Simba mweusi.
Simba mweusi ni nani?
Simba mweusi Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Bana Doto, umesikia yake?
Sababu ipo ya kutosha huko.
Usihitaji sababu kwanza. Usije Doto asije akakimbia. Doto wewe kikosi chako kabisa unasema hiki, yani Yanga anashinda goli nyingi kwa Simba. Kikosi chako ni first 11.
Meja, nadhani ukitaja first 11 ya Dar es Salaam Young African kama mimi choice ambayo kuipanga kikosi ni kwamba golini naanza na Djigui Diarra, nambari 2 naenda kucheza na Israel Mwenda, nambari 3 Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, ukitaka ndo huyo huyo, utaki ndo huyo huyo, hakuna mwingine Tanzania wala ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Nambari 4 nakwenda kucheza na Frank Asiki, Sentafu nakwenda kucheza na Ibrahim Bacca. Nambari 6 nakwenda kucheza na Azizi Andambwile, wa kule nyumbani wanaita Ndagafijo. Nambari 7 nakwenda kucheza na Pasta Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 nakwenda kucheza na fundi mmoja wa mpira ambaye anaweza kufanya mpira anavyotaka, Ekua. Nambari 9 nakwenda kucheza na Andy Boyeli, Boru talent, Boru kipaji. Nambari 10 nakwenda kucheza na mtu mmoja anaitwa Mohamed Doumbia. Yani ukanda wote akustahili kucheza mpira wa Tanzania, astahili kucheza mpira wa Ulaya. Alafu 11 naenda kumpeleka mtu kama kivuli tu, lakini sio mtu ambaye wa kwenda kucheza, ni lazima nakwenda kucheza na double striker pale katikati. Naenda kumpeleka Prince Dube Mpumelelo, mtoto wa mfalme ambaye tayari ana kikosi changu.
Yani Pacome hachezi kwenye kikosi chako?
Pacome sio achezi, ina maana na kuonyesha kwamba nina watu. Umenielewa eh? Na kuonyesha kama na nini? Na watu. Yaani walioko ndani mtiti, walioko nje mtiti.
Kikosi hiki unasemaje?
Bwana ndugu
Sasa yeye tukifanya sabu na kikosi namba 2.
yangu useme ule ukweli. Ndio maana wote wewe mwenyewe umekumbuka Pacome achezi. Dube huyu Dube huyu. Hata akipita hapa saizi anarushiwa mawe.
Kwa nini?
Hao watu wa Yanga wanavyolia naye, yani ni kama vile umemchukua mtu umemleta hapa, nasema bwana yule anayetunyima furaha yule anapita, watu wataruka naye. Dube sio mchezaji. Dube bwana ndugu yangu kaja hapa miaka mingi akiwa Azam pale Dube, watoto wadogo wanakuja hapa wakina nani watoka Geita wanakuwa wafungaji bora. Wanakuja wanakuwa wafungaji. Dube ni yule yule wa miaka yote.
Wewe kwanza ngoja kwanza wewe shabiki wa Simba, furaha unaipata wapi? Timu yako imefungwa mara 6 mfululizo na Yanga na misimu minne imepoteza ubingwa, na jana pia timu ya kiume imefungwa goli 4-1, timu ya kike imefungwa 2-1. Hiyo furaha mpaka ya kumtania Doto hivyo unaipata wapi?
Aha. Bwana, kwanza sisi watu wa Simba siku zote, huyu ndugu yangu Doto huyu anajua sisi watu wa Simba kwanza ni watu wa mpira. Sisi tunaupenda mpira. Na ndio maana unaona siku zote timu yetu ipo pamoja na watu wake. Sio timu ya hawa wenzetu. Hawa timu ya hawa wenzetu, yani furaha sisi tunaipata kwanza kuiona ile timu.
Yaani furaha unaipata wapi furaha?
Sawa, kuiona tu timu yetu sisi furaha tosha kwanza. Uwepo wa ile timu Simba. Yaani unaposema kuna timu Simba Tanzania, tayari furaha kwa mashabiki wake. Alafu pili inakuja usajili tulioufanya safari hii. Usajili wetu aliotufanyia mheshimiwa wetu, mzee wetu, kaka yetu, mdogo wetu Mohamed Dewji, tajiri namba 1 Tanzania. Sawa, ambaye anaishi kwa matajiri wenzake Dubai. Tajiri yoyote anakaa na matajiri wenzake. Tajiri hawezi kukaa sehemu ambayo hata ukienda kule Urusi, wale matajiri wa Urusi huwezi kuwaona wanakaa Urusi, wanakaa Marekani kwa matajiri wenzao. Sawa?
Tajiri ameshindwa kumnunua mchezaji kutoka Azam nani Faisal Salum.
Yule mchezaji ni tumchukue. Ila tajiri namba moja.
Umesema ndo tajiri namba moja Tanzania. Manake yani hata huyu Balesa amezidiwa fedha na Mo, si ndio?
Yes.
Mchezaji yuko Azam, tajiri anashindwa kumnunua.
Hatuwezi kumchukua kwa sababu yule mchezaji ana mkataba. Kuna mawili, wenye timu wamuuze au wasimuuze. Wale wamekataa, wamesema sisi tuna mipango naye, hatuwezi kumuuza.
Kwa mujibu ninachojua mimi mchezaji yoyote anauzika, hakuna mchezaji asiyeuzika. Umeelewa eh? Sasa kama tajiri namba moja, kwa kukumbusha tu, mdhamini wenu wa jezi Jairuti alitoa kauli wakati mnampa timu, kwa maana ya kumpa tenda ya jezi, kwamba atasajili mchezaji yoyote kipenzi, na watu wote tukawa tunaamini kwamba atamsajili Faisal Salum, lakini mwisho wa siku Faisal bado ameongeza mkataba Azam. Wewe unajinasibu kwamba Mo ndio tajiri namba moja Tanzania. Ni mtajiri wa mpira au tajiri wa mambo mengine?
Tajiri wa mpira na tajiri wa mambo mengine yote Afrika hii.
Faisal kwa nini amemshindwa?
Faisal amemshindwa kwa sababu bado ana mkataba na Azam. Na Azam wakaonyesha jeuri yao, nao wakasema tunajitutumua, safari hatumwachii. Tunabaki naye kwa sababu tumemleta kocha bora. Kwa hiyo bado tuna mipango kwenye mashindano yetu ya kimataifa huku kwenye shirikisho, bado tuna mipango naye.
Aya, kuna mchezaji
Na ndo pekee mchezaji pekee ambaye wanamuona wao kwao ni X factor, hawawezi wakamwachia kwa sababu ile timu ya Azam ukimtoa tu Faisal ni sawa sawa ukaichukue sijui polisi uipeleke pale Azam.
wa Yanga anaitwa Clement Mzize. Yanga wameweza kumzuia. Wameweza kumzuia kwa sababu wana fedha au wauziki.
Faisal Mzize, huyu nani Mzize, eti tunasema Faisal, huyu Mzize sio kwamba anauzika. Yule mchezaji alikuwa uziki, ni propaganda zao tu. Zile ni propaganda zao tu, wametengeneza maneno kumpa thamani mchezaji. Hakuna mchezaji ambaye unaweza umefika ofa ya hela ile ukamwacha. Hiyo haiwezekani.
Doto, hebu wewe uzungumze hilo
Haiwezekani.
Lipi ni la Mzize?
la Mzize. Kwamba eti Yanga aina alikuwa hahitajiki na timu yoyote Mzize.
Mzize ndio mchezaji ambaye wa Tanzania ameongoza kuwa na ofa nyingi zaidi, lakini kwamba yeye mwenyewe ameona kwamba aendelee kubaki Dar es Salaam Young Africans, yale ni mapenzi yake. Unajua mara nyingi meja mikataba ya wachezaji, yani kujiuza ni yeye mwenyewe na kuto kujiuza ni yeye mwenyewe. Uongozi kazi yao ni kusema kwamba kama utakuwa umeenda kwenye hizi timu ofa iloleta, sisi cha kwetu ni hiki.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.